الحمد لله الذي كان وهو على ما كان قبل خلق المكان، علم ما كان وما يكون وما سيكون وما لا يكون، ولو كان فكيف كان يكون. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب الجحيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا قد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا جل جلاله وجل ثناؤه وجل كبرياؤه وعظم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أيضا الله سبحانه وتعالى إن للمتقين مفازا. عباد الله، ninaihusia nafsi yangu iliyokuwa dhaifu pamoja na kuwahusia enyi ndugu zangu katika iman, katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tufahamu ya kwamba awe mwanadamu vyovyote atakavyokuwa, amiliki atakavyovimiliki, lakini asipofungamana na swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, mwanadamu huyu hatakuwa ni mwenye kufaulu. Allah subhanahu wa ta'ala anatubainishia katika kitabu chake kitukufu Suratul Nabai. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna lilmuttaqina mafaza, hakika waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala, wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, mafaza, ndio wenye kufaulu. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ambazo nimezitanguliza kuzisoma, Allah anatuhimiza kumcha yeye. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, haqqa tuqatihi, ukweli wa kumcha, wala tamutunna, wala asije akafa mmoja wenu, illa wa antum muslimun, isipokuwa afe na mufe nyie waumini hali ya kuwa ni wenye kuwa Waislamu mliojisalimisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Uislamu ambao ameufundisha bwana wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Watukufu wa Islam, katika khutba yetu ya leo katika membari hii ya Masjid Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, tutazungumzia mada muhimu kweli kweli. Mada yetu ya leo itakuwa inasema ni alama ya Muislamu maswahaba kuwaheshimu. Ni alama ya Muislamu maswahaba kuwaheshimu. Naam, ni kweli Kuwaheshimu masahaba ni alama ya Muislamu, na kinyume chake vile vile. Watukufu Islam, sahaba ni nani? Mani sahabi? Sahaba ni nani? Sahaba man laqiya rasula, man laqiya an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, man laqiya ar-rasula sallallahu alayhi wasallam mu'minan bihi wa mata ala dhalik, ni mtu ambaye alikutana na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, mu'minan bihi, akamwamini Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, wa mata ala dhalik, na akafa akiwa na imani hiyo hiyo. Huyu ni sahaba. Kila ambaye aliishi alipata muda wa kukutana na bwana wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, akamuamini, na baada ya kumwamini akaishi katika imani yake hiyo mpaka anakufa yuko katika imani hiyo, basi huyu anaitwa sahabi, huyu anaitwa sahaba. Na masahaba wako wengi kweli kweli, watukufu wa Islam. Masahaba, ayuha alahbab, as-sahaba ridwanullahi alayhim hum afdalul umma. Masahaba watukufu wa Islam ndio watu waliokuwa bora, wa khairu nnasi baada nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, na ndio watu waliokuwa bora baada ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Akitoka Mtume Muhammad, wanaofuata katika umma wetu kwa utukufu ni masahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Ikhtarahumullah, Allah subhanahu wa ta'ala watu hawa masahaba aliwachagua lisuhbati nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kusuhubiana na kuishi pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Faamanu bihi, masahaba wakamwamini Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, wanasaruhu, wakamnusuru, wasabaru, na wakasubiria, ala ma asabahum, kwa yale yote yaliyowapata katika madhiki na matabu. Katika dhiki na tabu zote wakaweza kuvumilia masahaba fi sabilillah, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, masahaba walivumilia mina sudud, kuzuiliwa na mambo mbalimbali ya haki zao za msingi. Walizuiliwa kwa sababu tu ya kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal-i'rad, walitengwa na jamaa zao, walitengwa na jamii kwa sababu tu ya kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini walipatikana vile vile wal mashaqqa, walipatikana na tabu mbalimbali, wal adha, hata maudhi mbalimbali yaliwapata sababu ya kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa bega kwa bega na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Watukufu Islam, masahaba yaliwakuta dhiki mbalimbali ziliwashika mpaka Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu anatusimulia sisi ambao huenda tukajiona kwamba tuna nafasi, tukajitukuza kuliko Abu Bakar, kuliko Umar, kuliko Uthman, kuliko Ali, kuliko masahaba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, am hasibtum an tadkhulul janna, hivi mnadhania nyie mtaingia peponi? Nyie mliokuja baada ya maswahaba mnadhania mtaingia peponi? Walamma yatikum, na bado hayaja wapateni, mathalu alladhi khalau min qablikum, yaliyowapata wenzenu waliokuwepo kabla yenu, yaliyowapata maswahaba nyie hayajawapateni, hata robo yake hayajawafika, mnadhania mtaingia peponi hivi hivi. Walamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, wala hayajawapateni kama yaliyowapata ama mfano tu wa yale yaliyowapata waliokuwepo kabla yenu. Allah anasema massatuhumul ba'sa'u, matabu na shida ziliwapata. Alba'sa, shida kweli kweli ziliwapata masahaba. Massatuhumul ba'sa wadharra, na madhara. Wako waliopoteza viungo vyao, Wako waliopoteza mali zao, wako waliopoteza familia zao. Mtu mama yake anauliwa akiwa yupo kwa sababu tu amemwamini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wadharra wazulzilu, Allah anasema walitikiswa kwelikweli masahaba katika zama zao. Hatta yaqula rasulu, mpaka mtume akafikia yeye mwenyewe kusema walladhina amanu ma, na wale walioamini pamoja na Mtume Muhammad, masahaba. Mpaka mtume na masahaba wakafikia kusema mata nasrullah, nusra ya Allah itakuja lini? Mbona dunia imekuwa ni dhiki kwetu? Mbona dunia imetuminya kiasi hichi kwa sababu ya kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba mpaka walifikia kusema mata nasrullah, nusra ya Allah itafika lini? Allah akawatuliza masahaba pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamwambia ala inna nasrallahi qarib, tulieni enyi waumini, Muhammad tulia na masahaba, nusra ya Allah iko karibu itawafikia. Nusra ya Allah iko karibu itawafikia. Watukufu Islam, hawa ni masahaba waliopata dhiki na tabu na shida mbalimbali mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akawatangaza waziwazi kuwaridhia masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana na dhiki zilizowapata. Ilifikia mpaka wakati mwingine wanakaa masahaba wanasimuliana zama zilizopita, kwa maana miezi na tabu ambazo zishawapita nyuma, wanasimuliana, unakumbuka ile siku mimi nilivyofanywa hivi na vile. Mwingine anasema na mimi unakumbuka nilivyofanywa hivi na vile. Walikuwepo baadhi ya maswahaba kusema wanashindwa, wanamwaga machozi. Kazi yao wao ni kuvua nguo zao na kuwaonyesha wenzao mashimo pamoja na alama walizozipata kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu kuongea haongei, mwili wenyewe unasema tabu gani amezipata kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, hawa ni maswahaba mpaka Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo walioyatenda akatangaza waziwazi ya kwamba amewaridhia, kwamba amewasamehe, kwamba wao ni waumini wa kweli, kwamba wao ndio ambao wataipata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyokuwa ya juu. Hao ni maswahaba. Watukufu Islam, Allah amewasifu maswahaba katika kitabu chake kitukufu Suratu At-Tauba aya ya 100. Aya ya 100 Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu masahaba, anasema wasabiquna alawwaluna minal muhajirin wal ansar. Wasabiquna alawwaluna minal muhajirin wal ansar, na waliotangulia wa mwanzo katika muhajirina waliotoka Makka, masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal ansar, na waliokuwa Madina, waliokuwa wanamnusuru mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, masahaba hawa wa mwanzo waliotangulia katika muhajirina na ansar, walladhina tabauhum biihsan, na wale waliowafuata masahaba kwa wema, waliowafuata muhajirina na ansar kwa wema na wakayafata yale aliyofundisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah anatangaza kwa maswahaba hawa, anasema radhiyallahu anhum. Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia wote hao maswahaba. Radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia wote, waradhu anhu, na wao wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, wao wameridhiwa na Allah, bali na masahaba wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba hawakuogopa mtu kupoteza mali yake. Masahaba hawakuogopa mtu kupoteza familia yake. Masahaba hawakuogopa mtu kupoteza kiungo chake. Masahaba hawakuogopa mtu kukimbizwa na kuondoshwa katika nchi yake. Masahaba hawakuogopa hata mtu kupoteza roho yake kwa ajili ya kumnusuru mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam na kuinyanyua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala izidi kusonga mbele. Watukufu Islam, Allah anatangaza kuwaridhia katika Suratu Tauba aya ya 100 kamili. Allah anasema radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia maswahaba wote.
Waradu anhu, na wao wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'adda lahum jannatin, na amewaandalia pepo tajri min tahtiha al-anhar, pepo inayopitwa chini yake na mito. Khalidina fiha, wataishi katika pepo hizo abadan, milele. Masahaba wataishi katika pepo za Allah subhanahu wa ta'ala abadan, hakuna kutoka kwao. Masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhalika, Allah anasema, anamaliza aya hii ya 100, anasema dhalika alfawzul azim, dhalika alfawzul azim, hakika ya kupata huko ndiyo kufaulu kuliko kuwa kukubwa. Ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya mbalimbali amewatakasa na kuwasifu, bali kutangaza waziwazi anawapenda maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na akatangaza kuwasamehe kama mtu amekosea katika maswahaba, akatangaza kwamba amewasamehe. Katika Suratul Anfal aya ya 74 Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina amanu wahajaru wajahadu fi sabilillah walladhina awaw wa nasaru ulaika almu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema aya 74 katika Suratul Anfal, Allah anasema, nisikilize kwa makini, walladhina amanu, Allah anasema na wale walioamini, wahajaru, wakafanya hijra kutoka Maka kwenda Madina, ni maswahaba hao. Wajahadu fi sabilillah, na wakapambana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni maswahaba muhajirin. Kisha Allah anaendelea anawataja maansar, walladhina awau, na wale ambao walileta msaada kwa wenzao, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasaru, na wakamnusuru Mtume na kuwanusuru maswahaba wenzao waliotoka Maka kwenda Madina, yani Ansar. Allah anasema ulaika almu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli. Sikiliza kwa umakini, Allah anathibitisha imani za maswahaba muhajirina wal ansar. Allah anasemaje? Ulaika, hao muhajirina waliotoka Makka kwenda Madina, na maansar waliowanusuru wenzao waliotoka Makka kuja Madina pale pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasemaje? Ulaika humul mu'minuna haqqan, hakika ya hao ndiyo waumini waliokuwa wa kweli. Allah anathibitisha imani za maswahaba. Baada ya kuthibitisha imani za maswahaba, Allah anatangaza ofa aliyowapa maswahaba. Anasemaje? Lahum maghfiratun, wana wao msamaha wa Allah kwa lolote lile ambalo watalifanya. Lahum maghfiratun, wao maswahaba wamepewa ofa ya msamaha, wao wana msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rizqun karimun, na pepo iliyokuwa na aina mbalimbali za neema mbalimbali za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, hao ni maswahaba. Allah subhanahu wa ta'ala amewatakasa katika aya mbalimbali. Ukienda katika Suratul Fath, Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia maswahaba. Muda wetu wa hutuba ni mfupi, lakini aya ziko nyingi. Allah anasema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah. Hii ni aya mpaka mwisho inawazungumzia maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, baada ya kuishi na maswahaba wakayafanya walioyafanya, aliweza kutangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba maswahaba ndiyo watu bora, ndiyo watu bora, masahaba ndiyo watu bora katika umma huu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari, namba ya hadithi ni 2652.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anathibitisha, anasema khairun nasi, enyi waumini Waislam, enyi watu wa umma huu wa mwisho, sikilizeni. Khairun nasi, watu waliokuwa bora, qarni, qarni ni hawa nilioishi nao mimi. Fanyeni mtakayoyafanya, jioneni watukufu vyovyote mtakavyokuwa, lakini maswahaba walioishi na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndio waliokuwa bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema khairun nasi qarni, bora ya watu ni hawa nilioishi nao mimi. Thumma alladhina yalunahum, kisha watakaokuja baada ya hawa nilioishi nao, at-tabi'in, waliokuja baada ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale watakaokuja baada ya nilioishi nao na hawa ambao wamefuata na hawa waliofuata. Hawa ni watu bora. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akathibitisha hivyo. Watukufu Islam, kuwapenda masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam ni dini, bali ni ibada ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali mahaba ya maswahaba ni ibada inayompelekea mtu kupata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anayewapenda maswahaba anapata thawabu akiwa anafanya hivyo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa alamatu, na ni alama min alamati al-imani wa sidqi al-iman, ni alama ya kwamba mtu anayefanya hivyo, anayewapenda maswahaba ni mkweli wa iman, lakini pia imani yake ni ya kweli, imani yake ni ya kweli. Ama kuwachukia maswahaba, kuwachukia maswahaba, kuwabughudhi maswahaba, kuwasema vibaya maswahaba, kuwatukana maswahaba, kuwachukia imma kwa maneno ama vitendo masahaba, ni alama miongoni mwa alama za unafiki wal kufr, ni alama miongoni mwa alama za unafiki ulio ndani ya mtu huyo anayewachukia masahaba, bali na ukafiri uliojificha katika moyo wake. Watukufu Islam, naam, kwa nini wachukie masahaba wakati Allah yeye anawapenda na amewatakasa na kuwasamehe? Kwa nini wachukie maswahaba na wewe unadai ni Muislamu, wakati Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametangaza katika hadithi mbalimbali ya kwamba yeye anawapenda na maswahaba watakuwa ni katika watu watakaopata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ya juu? Kwa nini? Kama si alama ya kwamba wewe katamta nifaqa fi qalbik, unafiki umeuficha katika moyo wako, katamta al-kufra fi qalbik, ukafiri umejaa katika moyo wako. Kwa nini wachukie watu waliomsaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kueneza dini? Kwa nini wachukie vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam? Watukufu Islam, pamoja na utukufu wa maswahaba, pamoja na yote tuliyoyaona Allah akithibitisha, lakini kama inavyojulikana kuwa mwema utakavyokuwa, fanya mazuri utakayoyafanya, lakini haikosekani katika dunia hii maadui wa kukupiga vita, haikosekani. Usije ukajiangalia, mimi nakosea wapi? Mbona napigwa vita? Mbona nina maadui? Hasha wakal, haiwezekani abadan. Vyovyote utakavyokuwa mwema, kutokea watu wote wakakukubali na wakawa wanakusema kwa wema, watatokea tu watu kwa chuki zao binafsi wakupiga vita. Ndivyo yaliyowakuta masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na kujitahidi kupoteza walionayo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, walitokea watu wakadai ya kwamba wanajinasibisha na Uislamu, wakaingia katika safu za Uislamu kwa ajili ya kuwapiga vita masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakaanza ingiza chuki katika safu za masahaba, wakaanza kuwagawa masahaba na kusababisha vita kati ya masahaba. Wakawa masahaba baadhi yao hawaelewani kwa sababu ya chuki zilizopandikizwa na watu hawa, wakidai ya kwamba wanawapenda Al-Bait, watu wa familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanawachukia wasiokuwa katika hao. Watukufu Islam, Hili ni kundi lilianza zama hizo na mpaka leo lipo likiitwa Mashia, wakiwa wao kazi yao ni kuwatukana masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safu za Waislamu. Lengo lao ni kufarakanisha baina sufufi almuslimin, safu za Waislamu zisiwe ni moja, kwa sababu zikiwa ni moja watu hawatakuwa ni wenye kuingilika kirahisi. Safu za Waislamu zikiwa moja watakuwa na kalima moja, watakuwa na neno moja. Safu za Waislamu zikiwa ni moja wataendelea kuutawala dunia, wataendelea kuitawala dunia kama ilivyokuwa katika maswahaba walivyokuwa. Wakaanza kupitisha chuki zao na kuwafarakanisha Waislamu, na mpaka leo hii bado wanaendelea na njama hizo, wakitumia mali zao na nafsi zao, wakitumia juhudi zao mbalimbali katika kueneza chuki za kuwachukia maswahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watukufu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi aliyoisimulia sahaba mtukufu Abu Huraira radhiyallahu anhu, hadithi ameipokea al-Imam al-Bukhari, namba ya hadithi ni 3470. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, baada ya kujua watatokea tu watu watakuja kuchukia juhudi za maswahaba, watatokea watu watachukia umoja wa Waislamu, watatokea watu watakuja kuwagawa Waislamu kwa chuki zao binafsi, wakiwafadhilisha baadhi ya watu na kuwapa sifa hata za uongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatahadharisha mapema kabisa. Hadithi ni sahihi, inapatikana kwa al-Imam al-Bukhari katika Sahihi al-Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la tasubbu ashabi, vyovyote itakavyokuwa msije mkasubutu kuwatukana maswahaba zangu. La tasubbu ashabi, msije mkawatukana maswahaba zangu. Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajulishwa yatakayokuja baadaye katika ilmu al-ghaib, alikuwa anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kaannahu qila lahu, kama vile aliambiwa watakuja watu watakuja kuwabeza maswahaba, watakuja kuwatukana maswahaba, watakuja kuwaingiza katika ukafiri na nifaq, watakuja kuwashingizia kwamba mama Aisha alikuwa ni mzinifu, watakuja kusema Omar alikuwa ni jabbar, alikuwa ni mtu mwenye kibri, alikuwa ni mtu ambaye anafanya liwat. Watakuja kusema kwamba Omar alikuwa hasikii hili wala lile. Watakuja kusema Abu Bakari alimnyang'anya Ali ukhalifa. Watakuja kusema ya kwamba baadhi ya masahaba waliritadi baada ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kuwania madaraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatahadharisha umma wake, akiwa ananitahadharisha mimi na wewe uliyemo katika Masjidi Muhammad na yoyote atakayefikiwa na ujumbe huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la tasubbu ashabi, msiwatukane maswahaba zangu. Kisha Mtume akaonyesha nafasi ya maswahaba kwetu sisi vyovyote tutakavyokuwa. Yaani muone mtu alivyo, akupandikize chuki atakazokupandikiza, lakini muangalie mara mbili alafu mlinganishe na maswahaba, hafiki hata vumbi la maswahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? La tasubbu ashabi fawalladhi nafsi biyadihi, ninaapa na yule ambaye nafsi yangu iko katika mkono wake, yani anaapa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lau anfaqa ahadukum, laiti mmoja wenu, lau anna ahadakum, laiti mmoja wenu, anfaqa mithla uhudi dhahaban, atachukua mlima wa Uhdi. Kwa maeneo yetu labda tuseme mlima wa Kilimanjaro, ule mlima wa Kilimanjaro wote uwe ni dhahabu, kisha uitoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu wajengee misikiti, walishwe mayatima, wafanyiwe hivi na vile, wapewe sijui maimamu, wapewe sijui katika njia za Allah, watu watumie katika kueneza dini, watu wafanye hivi na vile. Eneo zima la mlima wa Kilimanjaro uliokuwa dhahabu itumike kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ulioitoa wewe. Mtume anasema pamoja na wema huu utakaofanya, ma adraka, na katika riwaya ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Sikilize Mtume, mtu atakayetoa mlima wa Uhdi uwe ni dhahabu autoe kwa ajili ya Allah, hatofikia mudda ahadihim, kibaba kilichotolewa na maswahaba, kibaba alichokitoa maswahaba wewe hutakifikia. Sikwambii mali aliyotoa Uthman Ibn Affan radhiyallahu anhu, mpaka Mtume akamwangalia Uthman akasema, ma dharra Uthman baada al-yawm, Uthman baada ya leo hakuna kitakachomdhuru huyu. Sikwambii mali aliyoitoa Abu Bakar Siddiq kuwanunua baadhi ya maswahaba akiwemo Bilal ibn Rabah, kisha akawatoa huru, kisha akawaacha huru. Mali nyingi kwelikweli maswahaba alitoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawezi mtu kufikia hata kiganja cha maswahaba walichokitoa wakati huo, wala ana sifa au nusu ya mud. Mud ni hii, au nusu yake huwezi kuifikia wewe vyovyote utakavyofanya. Mlima wa Kilimanjaro huo ni wa dhahabu, utoe wote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi kufikia kibaba ama nusu ya kibaba alichokitoa sahaba. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ibadallah, ayuha al-ahbab, ninawahusieni kwa mara ya pili katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama ninavyoihusia nafsi yangu katika sala hilo. Tuelewe ya kwamba kufaulu kwa mwanadamu kutakuwa katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kwa vinginevyo, si kwa mali, si kwa watu wanaomkubali, si kwa nafasi aliyonayo, ni kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, pamoja na wema walioufanya katika umma huu na wakaridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akatangaza wazi wazi kwamba amewaridhia katika aya nyingi kweli kweli, aya nyingi, hadithi nyingi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zikiwatakasa maswahaba. Pamoja na hivyo hawakuacha kupigwa vita katika zama zao, mpaka leo hii wanapigwa vita. Intabihi ayuha almuslim, kuwa makini ewe Muislamu. Wanaowapiga vita masahaba na kuwatukana wanatumia mali zao, watakuhururi na mali zao. Kuwa makini wanaowapiga vita masahaba na wanaosambaratisha safu za Waislamu wanatumia lahja na maneno matamu, huwezi kuamini. Anaweza akasema sisi tunawapenda masahaba, ni uongo, hatuwatukani. Kama huna elimu unaweza ukahisi hawa wanashingiziwa, kumbe masahaba wanaowakusudia wao ni Abu Dharr al-Ghifari, Salman al-Farisi, Miqdad ibn Amr au nani, au Bilal ibn Rabah, ndio hao. Lakini waliobakia ukimtajia Umar ana chuki naye, kajaa chuki, anafukuta moto wake. Mmoja katika viongozi wa Mashia alikwenda kutembelea kaburi la Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaburi la Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipozikwa, anayefuata ni Abu Bakari alizikwa hapo, anayefuata mwingine ni Umar ibn al-Khattab. Yamewekwa pamoja. Baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokuja kufa Abu Bakar akazikwa pembeni mwake, alipokuja Umar kufa akazikwa pembeni mwake. Kiongozi huyu wa Mashia alipofika katika kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyesha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pembeni aliposogea kwa Abu Bakar na Umar, alitoa jikohozi akalimwaga katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele ya watu. Na ndivyo wanavyokuwa na watu walivyokuwa na chuki. Yaani atazuia chuki zake, lakini iko siku atashindwa kuvumilia. Watukufu Islam, hao watu wanawaona masahaba wengi wote isipokuwa wachache hawa niliokutajia baadhi yao, ambao wao wanawajidai wanawapenda kwa maslahi yao basi, lakini wote wanawaona ni makafiri, wanawaona kwamba walirtadi na kuondoka katika Uislamu baada ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huku akizinasibisha hadithi ama aya za Allah subhanahu wa ta'ala zinazotaja watu kuingia katika Uislamu kisha kutoka, wakizinasibisha kwamba ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Innal ladhina amanu thumma irtaddu thumma amanu thumma irtaddu, hakika walioamini kisha wakaingia katika Uislamu kisha wakatoka. Wanasema hao ni Umar ibn al-Khattab, ni Ali, ni Abu Bakar Siddiq.
Ndio walioritadi baada ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Wajibu wetu kama Waislamu, wajibu wetu kama wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuwapenda maswahaba. Bali hii ni ibada, bali hii ni alama ya kwamba sisi ni wakweli. Na kama hunielewi na kama huyathamini haya ninayokuambia na kuona kwamba wewe sahaba hana nafasi kwako, basi jichunguze, unafiki bado unao katika moyo wako. Masahaba kama hawana nafasi, wewe unafiki na ukafiri bado uko nao, unakupeleketa katika moyo wako. Watukufu Islam, kama nilivyokuambia, watu hawa wanatumia mali, wamechota baadhi ya viongozi, baadhi ya watu wanaojinasibisha na dini, baadhi ya watu wenye maneno matamu, wanawasababishia hawa kuwalaghai kwa mali zao, kuwalaghai kwa vitu wanavyowapa na kutangaza imani zao. Watukufu Islam, ni wajibu wetu sisi kuwatetea maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama ni mkweli uwatetee maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama ni mkweli uonekane wewe ukiwakingia kifua maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio wewe kuwakingia wanaowatukana maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwakingia kifua si mkweli. Ukimwona mtu anatengeneza mazingira na propaganda za kwamba hawa wanawatukana maswahaba, msiwaambieni hivyo, msiwafanyeni hivyo, imma ni vitu viwili: yeye mwenyewe hajitambui na unafiki humo ndani ya moyo wake na ukafiri, au tayari ameshatengenezewa mazingira ya pesa, ameshanunuliwa huyo. Lakini aliyekuwa mkweli katika imani yake lazima awapende maswahaba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni lazima tuwatetee maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa qaulan wa fi'lan, kwa sababu haya ndio aliyobashiria Allah subhanahu wa ta'ala, na akasema waumini wa kweli ndivyo watakavyokuwa katika Suratul Hashr. Ikimalizia Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Suratul Hashr aya ya 10, Allah anasemaje? Anasema walladhina ja'u min ba'dihim walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allah anawataja wema watakaokuja baada ya maswahaba, sifa zao watakavyokuwa. Jipime wewe ulivyo. Allah anasemaje? Allah anasemaje? Anasema walladhina ja'u min ba'dihim, na waliokuja baada ya maswahaba. Nyuma ya aya, muda wetu haututoshi, lakini wametajwa maansar na muhajirin na sifa zao katika Suratul Hashri. Nyuma ya aya hii ninayoisoma wametajwa muhajirin na ansar. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema walladhina ja'u min ba'dihim, na waliokuja baada ya maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, yaquluna, huwa wanasema wazi wazi, hawaogopi, hawaogopi. Wale ambao wanawatukana maswahaba huwa wanasema yaqulun bialfadh bialsinatihim, wanasema kwa ndimi zao, rabbana, ewe Mola, ighfir lana, ighfir lana, tusamehe sisi, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na ndugu zetu ambao washatutangulia katika iman, ambao walituwahi katika kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manhum as-sahaba, masahaba watakaokuja baada ya maswahaba waliokuwa wa kweli, lazima wawaombee dua maswahaba, lazima wawapende maswahaba, lazima wawatakie radhi maswahaba, lazima waombee msamaha maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walladhina alladhina yaquluna rabbana, yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, ewe Mola wetu usijalie ghilla, chuki, lilladhina amanu, kwa wale waliokuwa ni waumini. Waliokuwa waumini wa kwanza ni maswahaba. Ewe Allah, usitujalie sisi tukawachukia maswahaba kwa vyovyote itakavyokuwa. Tupewe chochote tutakachopewa, tuwe na madaraka yoyote tutakayokuwa nayo, kwa sababu mwingine anaona kwa sababu ya nafasi yake hawezi kuwatetea maswahaba kwa sababu eti yeye ana nafasi fulani katika sehemu alionayo ama katika nchi alionayo, anaogopa kuwatetea maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anawataja wale waliokuwa waumini wa kweli, wanasema hivi, wanasema bialsinatihim, kwa ndimi zao, ewe Allah tusamehe sisi pamoja na maswahaba na wale waliotangulia katika iman, wala tajal fi qulubina ghillan, ewe Allah usijalie sisi tukapatwa na chuki.
Lilladhina amanu, kwa wale ndugu zetu walioamini wakiwemo maswahaba. Rabbana, ewe Mola wetu, innaka ghafurur rahim, innaka raufur rahim, hakika ya wewe ni mpole mwenye huruma, tuhurumie sisi waja wako. Ndugu Waislamu, ni lazima tuwe makini, tuwapende maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama unampenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, utawapenda maswahaba wa Mtume. Kama unampenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, utawatetea maswahaba wa Mtume. Kama ni kweli wewe unadai ni Muislamu, utaitetea dini wale waliokuja na dini hiyo ambao ni maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao ndio waliotubebea dini kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Wao ndio waliotunukulia Qur'ani kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, bali wao ndio waliohifadhi katika mushafu ambao tuko nao huwa hapo. Hao maswahaba ndio walifanya kazi hiyo. Kama hawa huwapendi, basi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam humpendi, na kama humpendi Mtume, basi na Allah subhanahu wa ta'ala humpendi. Fa anta munafiqun wa kafirun, basi wewe utakuwa ni munafik na utakuwa ni kafiri. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na sifa za unafik, atukinge na sifa za ukafiri. Allahumma ighfir mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ja'alna min alladhina yuhibbuna sahabata rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ja'alna min alladhina yuhibbuna sahabata rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ja'alna min alladhina yudafi'una an sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ارزقنا رزقا واسعا وإيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت ومغفرة قبل العذاب. اللهم الحقنا بالصالحين، اللهم الحقنا بالصحابة، اللهم الحقنا بالصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. فأقم الصلاة.